Sasa tatizo tulilonalo sisi katika nyakati zetu, huwa hatujali sana, hatufikiri sana, wala hatuwazi mambo haya katika suala la machumo yetu. Machumo tumekuwa hatuyazingatii uhalali wake. Kila mmoja kati yetu anakwenda mbio kuhakikisha yeye anapata tu machumo na anapata yale mahitaji yake bila ya kujali machumo yale mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yana ridha au hayana ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama jinsi tunavyoingiza jamii katika maangamizi. Zunguka sasa hivi utaona mabarabarani kuna watu, mfano zile chenji zinauzwa shilingi 900 au 800 kwa shilingi 1000. Hii ni haramu na ni katika milango ya riba, tena riba al-fadli. Riba al-fadli ni riba ya wazi wazi kabisa, na riba ni katika mambo yanayoangamiza kwenye jamii. Hakuna mtu au binadamu katika sisi tunaofikiria Zanzibar sasa imegeuka kuwa hivi, chenji zinauzwa 800 kwa 1000. Tunaliona ni jambo jepesi sana, lakini ni jambo litakaloleta nakama za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumeshaingiza uharamu katika machumo ya jamii. Tazama sasa hivi kumeenea mambo ya kamari, watu wanacheza kamari za nje nje, mpaka makampuni ya kamari yamesajiliwa, yamepata vibali, vimehalalishwa, na watu na Waislamu wanashiriki kwa kikamilifu, wanabashiri kwa kutumia fedha zao katika biashara ile. Akifanikiwa amepata pesa nyingi sana kuliko zile alizozitoa, na hii ni riba, wala haitaki tochi, maneno ya kisasa. Tazama, kuna mfano miongoni mwetu ni biashara iliyoenea sana ya udalali. Watu tunafanya udalali mzuri, na katika Uislamu umekubalika, ni miongoni mwa njia za kupata riziki ya halali, lakini tunavyozitekeleza sisi tunatekeleza kwa kupata machumo ya haramu. Tazama, dalali anakwenda kwa mwenye nyumba. Sasa mwenye nyumba, nauza mimi nyumba yangu, mfano nyumba au gari au kitu chochote chenye thamani, basi mimi nauza kitu changu hichi, na mimi kwa kitu changu hichi nataka milioni 10. Basi dalali atatoka, ataenda kutafuta mshtiri, anaenda kutafuta mnunuzi. Kwa maneno ya kizamani anaitwa mshtiri, kwa sasa neno hilo linaweza lisijulikane, lakini maana yake hasa ni mnunuzi. Anaenda kutafutwa mnunuzi mwenye kuhitaji kununua kifaa kile, mali ile, na mnunuzi anaambiwa na dalali, bana we, hicho kitu unachokitaka kipo, lakini kinauzwa milioni 15, wakati mwenyewe ametaka milioni 10. Naam, na yeye anakwenda kukiona, anaridhia kununua kitu kile kwa milioni 15. Kisha mtu yule ananunua kitu kile kwa milioni 15. Akikabidhiwa pesa, yule muuzaji anakabidhiwa milioni 15, lakini washazungumza na dalali, kwa anamwambia mimi nakuletea mteja, wewe zako milioni 10, basi zitakazozidi hizo utanikabidhi. Na naam, anamkabidhi milioni 5 zake, anachukua milioni 10 zake. Hii ni haramu. Ni haramu kwa sababu ndani yake mna ghishi, ndani yake mna udanganyifu, ni haramu. Tazama, Waislamu sisi, msingi mkubwa katika misingi ya Uislamu ni at-taawuni, kusaidiana. Tuna nguzo za Uislamu, tuna nguzo za imani, lakini kuna misingi ya Uislamu. Mmoja katika misingi ya Uislamu ni at-taawuni, kusaidiana. Huu ni msingi katika misingi ya Uislamu. Tazama, huyu aliyenunua kwa milioni 15 akigeuka, anafika nyumbani, anaambiwa mtoto wako amepata ajali, amegongwa na gari na amekatika mguu mara tatu. Sasa tunahitaji matibabu. Haya, hana pesa, ndo kwanza ametoka kuzitoa milioni 15. Kwa hiyo anachofanya Inabidi ageuke, kwa sababu aliyekwenda kununua kwake ni Muislamu, ni ndugu yake Muislamu. Anarudi kwenda kuchukua na kumuomba amrudishie zile fedha, na yeye achukue kama ni nyumba yake, kama ni gari yake, ili yeye fedha zile aende akamtibie mtoto wake. Na wewe uliyeuza, ndugu yako Muislamu kama huyu akikujia akakwambia, sasa nirudishie fedha hizi ndugu yangu, mwanangu amepatwa na mkasa huu, utafanyaje? Ni haki yake na wewe ni wajibu wako urudishe fedha zile, na wewe utafute mnunuzi mwingine. Sasa tujiulize, wakati anataka kusimamia msingi wa Uislamu wa at-taawuni, atafanyaje? Atarudisha milioni ngapi? Atarudisha milioni 10 ndo alizochukua. Basi hapa yule aliyetoa zile fedha atashangaa, mbona unanirudishia milioni 10? Naambia ndio, kwa sababu 5 alichukua yule dalali, zile ilikuwa si zangu. Hapa unauona mfano wa wazi wazi wa haramu. Na unadhani vipi kama yule dalali akifuatwa, kama atazitoa au hajazitoa? Si rahisi, sababu mimi kazi nishafanya. Kumbe kinachotakiwa katika namna hii ya muamala ni watu kutoa ujira. Yule dalali anachotakiwa atake ujira kwa huyu muuzaji na atake ujira kwa huyu mnunuzi. Akishapata ujira wake huo, dalali atampa 500,000 na mnunuzi atampa 500,000. Huo ndo ujira wake, na hiyo ni halali yake, sio kuongeza bei katika mauzo. Hiyo ni haramu katika Uislamu. Kwa hiyo tunachotakiwa tujichunge sana katika namna ambazo sisi tunapata machumo yetu, kwa sababu tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali kuna watu huwa tunapewa amana, watu wanapewa amana. Kuna watu wamejikusanya, kuna taasisi mbalimbali, kuna vikundi mbalimbali, wanaendesha mambo yao kwa michango ya fedha na vitu kama hivyo. Bali inawezekana hata mtu tu akakupa amana yake umwekee. Ichunge sana amana ile, si halali yako. Tazama mfano huu tuutoe. Natembea mimi au mtu yupo mjini huko, tunajuana kwamba sote tunaishi kwa mchina huku, basi nakuwa na fedha kule na mimi sina nafasi ya kuja nyumbani na wewe unakuja nyumbani, basi mimi nakukabidhi fedha zangu, nakwambia chukua hizi 50,000, hebu mpelekee shemegi yako pale ana shida nazo, mimi bado nina mihangaiko huku mjini. Naam, wewe unachukua, ukifika Jang'ombe gengeni unakuta samaki mzuri sana na pesa huna zaidi ya zile amana ulizopewa. Kwa hiyo unasema sasa, wacha nitoe hii 10,000 ninunue mimi samaki huyu, kitoweo hiki. Nikifika nyumbani, kabla kuzipeleka nitapita nyumbani kwangu kwanza ili niijalize 10,000 ambayo nimeitoa, kisha nizipeleke zikiwa kamili. Naam, katika misingi ya Uislamu huo ni wizi, na mtu wa aina hiyo anatakiwa akatwe mkono. Akitaka kuitumia amana aliyopewa lazima apate idhini ya mwenyewe. Je, tunayajua haya? Tunayafuatilia haya? Je, si ni mtindo wetu wa maisha huu tulioufanya sasa? Basi tuwe makini kwenye namna ambazo tunaamiliana na machumo ambayo tunayachuma katika maisha yetu ya hapa duniani. Ibn Taymiyyah anasema kuitafsiri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam an malihi, asema amma qawluhu, amma kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa an malihi, kutokana na mali yake, ataulizwa kutokana na mali yake, min aina iktasaba, vipi ameichuma, wa fima anfaqahu, na vipi ameitumia. Akasema fa maanahu, hii maana yake hasa, anna al-insana yusalu yawma al-qiyama, kwa hakika mwanadamu ataulizwa siku ya Kiyama, anil mali, kuhusiana na mali, alladhi fi yadihi, ile aliyokuwa nayo kwenye mikono yake, kwenye miliki yake, fi dunia, alipokuwa duniani. Fa in kana akhadhahu, kama ikiwa mali hiyo ameichukua, min tariqi ghairi alharam, akaichukua kwa utaratibu usiokuwa wa haramu, akaichuma kwa njia isiyokuwa ya haramu, la yakunu alaihi muakhidhatun, mtu huyu hatakuwa na adhabu, hatakuwa na adhabu. Lakini anasema lakini bisharti an yakuna ma anfaqahu, ni lazima iwe aliitoa mali hiyo fihi amrun, katika jambo abahahu shar'u, jambo ambalo sheria imelihalalisha. Abahahu sha'run, sheria imelihalalisha jambo hilo, kwa hiyo awe ameitumia kwa njia ya halali. Fannasu, basi wale watu, Fi amri lmali, katika jambo la mali, sema thalathatun, kuna makundi matatu. Wako makundi matatu siku hiyo watakuwa. Anasema fi thalathatu asnafin, watakuwa makundi matatu. Ithnani halikani, makundi mawili yameangamia. Wa wahidun najun, na kundi moja limefanikiwa, limeokoka. Falhalikani, basi yale makundi mawili yaliyoangamia, sema ahaduhuma, mojawapo, alladhi jamaa malun, ni lile ambalo mtu amechuma mali min haramin, kwa njia ya haramu, hiyo limeangamia, hakuna wasiwasi. Wal akhiru, na jambo jingine, alladhi jamaahu, ni wale waliochuma mali min halalin, kwa njia za halali, lakini thumma sarafahu fil haram, kisha wakayatumia mali zile kwa njia za haramu, njia ambazo hazijathibiti kupata ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema wakadhalika alladhi yasrifuhu, na vile vile wale ambao watazitumia mali hizo fil halali, katika njia za halali, lakini liriyai, na wanazitumia kwa njia za halali kwa kujionesha, kwa kutaka sifa. Maneno ya kisasa nasema anataka kiki au jiko, basi mtu huyu halikun, naye ameangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, katika aya ya 195 Suratul Baqara, anatufundisha tuzitumieje mali zake. Anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, sema wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu biaydikum ila taluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu anasema toeni mali, wa anfiqu fi sabilillahi, toeni mali katika njia ya Mwenyezi Mungu, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijiingize wenyewe kwa mikono yenu kwenye maangamizi. Wa ahsinu, na fanyeni wema, kuweni watu wema. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda watu wema. Katika tafsiri ya Jalalain, kwenye kutafsiri aya hii anasema mwanachuoni huyu asema wa anfiqu fi sabilillah, toeni mali zenu katika njia ya Mwenyezi Mungu, zitumieni mali zenu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sema maana yake ni taatihi, katika njia za kumtii yeye, biljihadi, kama vile kutoa kwenye jihadi, wa ghairihi, na isiyokuwa jihadi. Sema kullu khairun, katika kila jambo la khairi, huwa fi sabilillah, hilo litakuwa ni katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ina maana tulipime matumizi yetu kama ni jambo la kheri katika khairati, basi hiyo itakuwa tumetumia pesa zetu, mali zetu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ndivyo tunavyotakiwa sisi, hatutakiwi kutumia kinyume na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema wala tulqu biaidikum, anasema ayi anfusakum, wala msijiingize kwa nafsi zenu wenyewe ila tahluka, katika maangamizi. Alhilaku, na maangamizi yenyewe mnajiingiza vipi? Anasema bil imsaki anil nafaqati, kwa kujizuilia kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa atrakahu liannahu yuqawi, sema kwa sababu mkiacha kutoa katika njia ya Allah, jambo hilo litawapa nguvu aduwakum, maadui wenu. Na hii wa ahsinu, basi fanyeni wema, muwe na wema. Wema katika nini? Bin nafaqati, katika utoaji. Tutoe, katika kutoa ndio itakuwa wema. Wa ghairiha, na tutoe katika mambo mengine pia na amali nyingine zilizo njema. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda waja wake ambao ni wema. Na tafsiri yake Jalalain anasema ayi yuthibuhum, maana Mwenyezi Mungu atawapa daraja za malipo mazuri siku ya Kiyama. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akawasifia watu wenye kutoa. Aya ya 261 katika Suratul Baqara anasema mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mwenyezi Mungu anasema mfano wa wale wenye kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, kamathali habbatin, ni kama vile amepanda mbegu moja. Kamathali habbatin, Anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbilatin mi'atu habba, ikawa ile mbegu imechipua mche ambao una mashuke saba, kila shuke mi'atu habba, lina tena zile nafaka ziko saba. Sasa kila manake ni nafaka 700 kwa nafaka, kwa sadaka moja tu mtu anayoitoa. Sema wallahu yudhaifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu humzidishia anayemtaka. Anayemtaka, mufassirina wa Qur'ani wanasema yule mtu awe anamtaka Mwenyezi Mungu, lakini pia na Mwenyezi Mungu atamtaka mtu huyo. Wallahu wasi'un alim, na hakika Mwenyezi Mungu ndiyo mwingi wa kuruzuku na ndiyo mwenye kujua kheri za waja wake. Nafasi tunayo ya kutoa. Tumekuwa wagumu sana kutoa katika njia za Allah, lakini tumekuwa wepesi kutoa katika njia zisizokuwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mifano iko mingi na kila siku watu wanasimuliwa mambo haya, wanawaidhiwa mambo haya, basi tunayarudia, kila mmoja akae atafakari katika nafsi yake, ni kwa vipi pesa yake tangu ameamka mpaka analala ameichuma na ameitoa vipi. Kutoa ni katika misingi ya Uislamu, ni katika nguzo za Uislamu. Fursa hii tutakuja kuitaka, wakati huo tunaitaka imeshatutoweka. Mwenyezi Mungu anathibitisha maneno haya, na ni kawaida mwanadamu huwa anachukuliwa na mambo mengi na anagubikwa na shughuli nyingi kiasi kwamba yale ya kheri anayasahau, anayaacha. Inafika wakati sasa anataka kuyafanya ya kheri, lakini wakati umemtupa, umeshamwacha nyuma, hana tena fursa ya kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu anathibitisha maneno haya katika Suratul Munafiquna aya ya 10, anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, toeni, toeni, tumieni mali zenu katika njia za Mwenyezi Mungu, mimma razaqnakum, katika vile tulivyokuruzukuni, min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, kabla hayajamjia mmoja wenu mauti. Yakishafika mauti, ameshayaona mja huyu, nini atafanya? Nasema fayaqula rabbi laula akhartani, mtu huyu wakati ule ndo atasema rabbi, laiti ungenichelewesha kidogo, ukinichelewesha kidogo, ila ajalin qarib, hii ajali ambayo tayari ishanikaribia, kifo changu kimeshafika hapa. Fa asaddaqa, basi nitapata kutoa sadaka, nitapata kutoa zaka. Fa asaddaqa wa akum min as-salihin, na ili niwe katika watu wema. Tazama, hafikiri chochote wakati ule zaidi ya kutoa. Kumbe fursa alikuwa nayo hakuitumia. Hapa ni katika nafasi ambayo mtu atakuwa anajuta. Ibn Abbas anasema katika kuisherehesha aya hii, anasema tasaddaqu, toeni sadaka, kabla an yunzila alaikum, kabla hajakushukieni sultanul maut, yule mwenye nguvu za kutoa roho, nani? Malakul maut. Fala tukbalu taubatun, katika wakati huo haikubaliwi toba, wala yanfa'u amalun, wala amali yoyote atakayofanya mja wakati ule. Na sadaka na zaka hizi zina faida nyingi sana. Miongoni mwa faida za zaka zipo za duniani, zipo za akhira. Wanazuoni katika kutafsiri milango hii ya utoaji wakadondoa miongoni mwa faida hizo. Faida ya kwanza akasema, yadfa'u Allahu biha anwa'an min albalai, Mwenyezi Mungu humwepusha mtu na balaa mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kwenye kuthibitisha haya, anasema bakiru bisadaqa, amkeni, amkeni mara tu mnapoamka toeni sadaka, pale pale unapoamka toa sadaka. Anasema fa innal balaa, wa hakika ya balaa, la yatakhatta sadaqa, balaa haiwezi kukiuka sadaka. Manake sadaka inakuja kama ngao, na balaa inapokuja inagonga kwenye sadaka, inarudi, haikufiki wewe. Ndiyo maana ya maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imepokewa na Tirmidhi katika suna zake, anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ala lisani nabii Yahya, kwa kutumia ulimi wa Nabiyullah Yahya. Nabiyullah Yahya aliwaambia watu wake, Aliwaambia nini watu wake ambao ni Bani Israili? Anawaambia wa amurakum bisadaqa, na kuamrisheni mtoe sadaka. Wa mithlu dhalika, na mfano wa huo utoaji wa sadaka, kama thali rajulin, ni kama vile mtu asarruhu aladuu, kakamatwa na adui, katekwa na maadui, fashuddu yadahu, akawa amefungwa mikono yake, ila unuqihi, amefungwa kwenye shingo yake, mikono imefungwa kwenye shingo yake. Waqaddamu liyadribu unuqahu, wakamchukua ili wakamkate kichwa, wamkate ile shingo yake. Faqala lahum, akasema kuwaambia hao maadui waliotaka kumkata kichwa chake, anasema hal lakum, je, mnaonaje, an aftadiya nafsi, nijikomboe nafsi yangu, minkum, kutokana na nyinyi, ili msiniue. Asema fajaala yaftadi nafsahu minhum bilqalili walkathir, akatoa kwa ajili ya kujikomboa nafsi yake mali zake zote, nyingi na kidogo, hatta fakka nafsahu, mpaka nafsi yake ikakomboka, akaweza kujikomboa na akaachiwa huru. Na haya si yanatokea hata sasa. Tunafika mahala usiku, bahati mbaya vijana wabaya wametokea, kama una chombo chako huna, wanakusimamisha na mapanga yao, wewe wanakwambia toa, unatoa eti au sio? Utatoa kila ulicho nacho, na kingine ambacho hawajakiona utawaambia jamani, na hichi ninacho chukueni. Kwa ule woga tu, ili ile nafsi yako ikomboke tu basi. Anasimulia mmoja anasema basi lilitekwa huko mikoani, majambazi wakashusha watu wote, wakateka vitu vyote, wakaambiwa hapa pandeni basi sasa muondoke. Wanarudi ndani, kuna mkoba mmoja ulikuwa haujaonekana na wale majambazi. Mmoja akatoa kichwa dirishani akasema, kaka jambazi, kaka jambazi, kuna mkoba mmoja mmeusahau humu. Nini? Woga tu, woga tu, kwa kutaka kutoa muhanga wa mali ili nafsi zao zipate nini? Zipate kunusurika. Na huu ndio mfano aliotoa Nabiullahi Yahya kuwaambia watu wake Banu Israili. Kwa hiyo sadaka inaokoa majanga, na hii ndio ithbati kwa simulizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.